Sisi Wasuba wote, mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kuongelea swali ya Raila akienda AU tutabaki na wakina nani? Mimi nataka niambie Wajaluo. Raila akienda tunajua hakuna mwenye tutabaki naye hapa. Mimi maybe naweza chagua tu mtu mmoja mwenye tunaweza baki naye ni Kidero peke yake. Wao wenye wamebaki, wao wanapenda tumbo yao, wanataka kusifiwa na kuna kitu wanatoa. Sisi raundi tumeamua tutakusifu na mdomo tupu. Ukitoa tutakusifu. Kama unataka tukusifu, pia hapo tuko kazi, hii ni kazi, tumeandikwa kazi hapa. Sasa kama unataka tukusifu, toa majani. Hii ni kazi. Kuongea hapa si rahisi. Kuna wengine wanakuja hapo hawawezi ongea mbele ya watu. Sasa mimi nataka niambie Wajaluo, Raila akienda hakuna mwenye mtabaki nao. Wenye mbaki nao ni stingy wote. Watu wanapenda tumbo zao. Na mimi nataka niambie Wakenya, Raila hata akienda AU, wacha tu niwaambie ukweli, Raila akienda AU si rahisi Raila apate hii kitu. Ukweli, Raila ako na numbers, ndio watu wanampenda hapa Kenya. Unajua Raila anapitanga, lakini kupatiwa ndo watakangi kupatia. Kama wale wazungu ndo mtakangi. Sasa huko pia watampenda. Bwana Raila ako na kazi ngumu sana huko AU.
Ni hao watu wa roho mbaya.
Mimi nataka niambie Raila atakienda huko, Raila si rahisi apate hii kitu, acha kudanganyana hapa. Hii ni michezo wa watu wengi waliita Ruto akamwambia, unaona huyu mzee anakusumbua. Mdanganye utampatia backup ndio uongoze mzuri. Sasa unaona Ruto sasa Ruto unaona wakati Raila alikuwa anaenda maandamano, Ruto alikuwa amekonda hadi alikuwa anatembea kama koti iko hivi. Sasa Ruto sasa anatembea kama ako straight hivi. Ndio kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa anajua Raila dawa yake ukimuita muongeleshe, kila kitu itakuwa mzuri. Hata hii maandamano ya nini ya Gen Z Raila amemaliza, hakuna Gen Z anaweza enda maandamano. Ndio kwa sababu unaona William Samoei Ruto anadanganya Raila, itafika tu wakati yeye kiti tu, January. Na kuambia William Samoei Ruto atakugeuka Raila Amolo Odinga na Raila atapata hii kitu. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko. Ungekuwa mtu mzuri unge withdraw hii kitu wachane nayo. Kwa sababu hii kitu utapata bado tu sisi kama sisi fans wako wenye wanakupenda bado wataenda tu kulia. Kwa sababu sisi tumechoka kununua vitambaa. Mara tano tukilia kila siku. Tena hiyo ya mara sita tena tunaenda kulia. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, mimi ningekuwa advisor wako, hiyo kitu ungewachana nayo. Wao watu wakupendi. Kwa sababu Raila Odinga mtu anapenda kusimama ukweli, na wazungu wapendi mtu anasema ukweli.
Wanakudanganya. Wazungu wa
Wazungu wanapenda mtu wa kudanganywa kama William Samoei Ruto. Unajua William Samoei ni mtu mwenye yeye anakuambia kitu hawezi fanya. Anakuambia nitakupatia na kupatia. Na Raila ni mtu anakuambia anakuchorea uende upate. Sasa ndio kwa sababu wazungu wapendi watu wanasema ukweli. Sasa Raila pale anaenda huko, Raila hawezi pata hii kitu hata mfanye nini? Hata mulie, hata mkufe mfufuke, Raila atapata hii kitu. Mwacha kudanganyana.
Labda pe mandazi.
Mimi nataka niambie Wakenya, corruption inaanza na sisi hapa. Na niwaulize swali, mkitaka kumaliza corruption, kwamba kwanza William Samoei Ruto yeye ndio corrupt number 1 hii Kenya.
Mwambie, mwambie.
William Samoei Ruto ni corrupt. William Samoei Ruto wakati Uhuru alikuwa amekalia hii kiti, William Samoei Ruto alikuwa anapatia Uhuru pombe anakunywa hadi analewa, anampatia hadi bangi anavuta na sigara na mgoka. Anaenda na sign pesa. Kesho Uhuru akikuja, Uhuru Kenyatta akikuja anamwambia nani amesign hii kitu, anamwambia hii ni signature yako wewe umesign. Pesa imeenda. Sasa mimi nataka nikuulize swali, ukitaka kusema corruption iishe, president wako ndio corrupt. Huyu ndio anaiba hadi mashamba, alafu unakuja unasema hapa corrupt nini naweza ishi hapa hii Kenya? Mimi nataka niambie wa Kenya, hii Kenya hakuna kitu inaweza. Wao viongozi wenye tumeweka hapa mbele ndio wezi number 1. Ukiona kina Mudavadi wanaiba na wananyamaza, alafu ikifika wanakuja nasimama kwa magari wapatie kura. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, sisi kama wa Kenya, mkingojea ati kuna mwenye atawasaidia, hakuna mwenye atawasaidia. Hii Kenya kila mtu anatafuta tumbo, anatafutia tumbo yake. Hapa Kenya mtu amesoma, unaenda kutafuta kazi, hadi kazi ya mjengo mtu anataka umpatie hongo. Anakuambia umpatie 15,000 ya kuingiza kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo ni experience, kupanga tu mawe hii. Mtu anataka kumpatie 15,000 ya kuingiza mjengo. Ukienda kwa muhindi, unapata Mluya ameongoza kwa gate. Watchman anakuambia kama huwezi nipatie 1000 uingie.